Toa offer for the first five bookings. Usiogope kutoa ofa. Hapa watu wengi kinachotokea ni kwamba wanashikilia hiyo kadola 10, 20, kama wakitoa dola 20 wanaweza wakafa. Wakati kitu ambacho unatakiwa kukielewa ni kwamba hizi strategies zinazokupa ni more zinakusaidia kwenye kumarket, kwa sababu hapo ni changamoto watu wengi wanaopata ni kwamba hawajui kutangaza biashara yao, hawajui kuuza vizuri. Kitu ambacho watu hawakielewi kuhusiana na ofa ni kwamba ofa mara nyingi inakusaidia kubridge ile gap kati ya mteja wako na huduma yako, ambayo hiyo bridge tunaitaga trust. Bridge ambayo iko hapo katikati ya uaminifu ikishatengenezwa, mteja yuko tayari kununua kutoka kwako. Lakini kama haipo, kuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya kuivunja au kutengeneza daraja nyingine kama tunaita a secondary bridge. Kwa hiyo mteja kutoka kuwa mteja wako mlengwa mpaka kuwa mteja wako, kitu ambacho unahitaji kuweka ni ofa. Ukimwekea ofa au discount fulani katikati, yupo tayari kubypass the trust, kwa sababu umegusa kipande fulani cha moyo wake ambayo ni pesa. Anaona kwamba okay, I'm going to save dola 10, let me take the bet.